Kabisa,
Hakuna wa kufanana naye,
kweli, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna wa kufana.
hakuna wa kufanana naye.
Bwana anaweza, anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
hakuna, hakuna wa kufanana naye. Hapana rafiki kama yu pekee,
Yu peke, yu peke, hapana rafiki kama Yesu.
yu pekee, yu pekee, hayupo, hapana rafiki kama yu pekee,
Yu peke, yu peke.
yu pekee, yu pekee.
Inatosha, inatosha mtumishi.
Kwa kweli.
Haleluya, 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 mtu wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Maandiko matakatifu yanasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Ndiyo kweli kabisa, ndiyo, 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 ndiyo,
Astahilia kutamka habari hatamki inavyotakiwa.
ndiyo, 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 ndiyo.
Mnaojua kuimba vizuri, kupanga sauti na hisia, hapana rafiki kama Yesu.
Eh.
Utafikiri unamtongoza. Basi sisi ambao sauti zetu hazieleweki tunapaza hivyo hivyo kwamba hapana rafiki kama Yesu, yu peke,
Ah, kweli. Ndiyo, ndiyo, kweli kabisa. Rafiki kama Yesu yu pekee,
yu peke. Hapana mpenzi, hapana mpenzi kama Yesu, yu peke, yu peke.
penzi kama Yesu yu pekee, pekee. Kweli Dasifa,
Najua hata Mungu anafurahia sana anavyoona sauti za watu zinasema hapana mpenzi kama Yesu.
kweli kabisa, kweli, ndiyo, ndiyo,
Na kweli mwili unajua, akili inajua, ufahamu unajua, yale mahisia matamaa yanajua, na majirani wanajua, na wananchi wanajua.
kweli, kweli, ndiyo, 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 kweli kabisa.
Sio yule anasema hapana
Rafiki kama Yesu.
rafiki kama Yesu, ila akitoka hapo anasema tu mdomoni hapana mpenzi kama Yesu, ila akitoka hapo anajua Yesu wapi, tamaa zinanitesa hivi.
Ah, kwa kweli. Ah, ah, ah. Ndiyo.
Lakini kwa wokovu ambao tukisema hapana mpenzi kama Yesu, tunaona alivyotuliza ufahamu, alivyotuliza mawazo mabaya, alivyotuliza.
Kweli, kweli kabisa. Ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa kweli ya kusema ni mengi. Basi turudi kwenye mada yetu.
ndiyo,
Tuna swali tu tunaulizana sisi wenyewe, na wewe ukiona vema utaweza kujiuliza mwenyewe au kutoa na wewe comment yako kwamba hivi heshima ya binti ni kuolewa tu akiwa bikira au kuna kingine?
ndiyo, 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 ndiyo. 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 Ah.
Kwa sababu kwa nini najiuliza sana hili swali?
Kweli Dasifa.
Nimewaona wengi anavyoolewa, mfano kama kule kwetu binti akiolewa, wakikuta kweli alikuwa pengine hajapitiwa pitiwa, zawadi za kutosha, wanapeleka mashuka nyumbani, wanashukuru kwa kina shangazi, kwa kina mjomba, kwa mamdogo, kwa kina nani, mmelea wazazi, hongereni, mmelea.
Eh, eh, mm, eh, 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 eh,
Lakini unakuta siku zinaenda zinaenda, yule mtu si alikuwa binti, anazidi kuchakaa sasa, amezalishwa sasa kutokana na vile ambavyo hana Mungu na thamani ya mtu hujua kwamba inapanda vile ambavyo anazidi kumcha Mungu.
ndiyo. Eh, ah, we, ndiyo. Kweli kabisa, kweli, ndiyo sana, kweli kabisa, kweli.
Basi siku zinapozidi kwenda anazidi kuchuja, anazidi kuchuja, yule mwanaume anasema ah, hivi kweli itakuwa ni vya uongo kwamba kweli kabisa huyu mtu Yani anakuwa amini amini, baadaye anaanza kusema ah, sasa basi nikatafute mwingine, nitafute mwingine.
Ah, ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa hiyo kumbe tumejua au mimi nimejua kwamba heshima ya mwanamke sio tu kuolewa akiwa bikira, ila ni kushika wokovu wa kweli.
ndiyo. Eh, kweli, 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 ndiyo,
Wokovu unaweza kupandisha thamani yako, wokovu unaweza kupandisha hata kama ulikuwa umedharauliwa, umepitiwa pitiwa, umeishi huku na huko na kule, umeshuka na hawa na wale, lakini kuna wokovu ambao ukiupokea kweli unaleta namna fulani ya badiliko, yani badiliko ambalo umlazimishi mtu akutongoze.
ndiyo, kweli, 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 kweli. Ndiyo, ndiyo, ni la kudumu kwanza, ya badiliko la kudumu.
Yani hivi nimeropoka neno hapa. Badiliko ambalo umlazimishi mtu akutongoze ila akuone kwamba ni mzuri.
Kwamba
Yani kwanza ukitongoza unajiona hivi mtu amenionaje?
hivi
Lakini zamani ukitokelezea na kasketi fulani kafupi kakuonyesha mguu, alafu sasa watu wa Mungu tukisema tunamshukuru Mungu kwa sababu ametubadilisha, yale hata magauni tunayovaa sasa tunafurahia.
ndiyo, kweli, ndiyo, muonekano tu. We,
Zamani unachukua hiki unachukua kile, alafu mfano kama mimi, samahani kwa neno hilo, nikiangalia muda mwingine mguu wangu naona mguu soft,
ndiyo, ndiyo. Soft, soft.
hauna ile michirizi, utafikiri mtu akivuta sigara anakuja anazimisha.
Ah, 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 ah.
Ni alama mieusi, ni mguu soft.
Hamna, hapana, soft that.
Lakini najua hili Kuna mtu ambaye kusema ni mali asili.
Ah, kwa kweli.
Yaani mali unaficha kabisa, unajua mwili wangu huu ni hekalu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Ni ufiche, ni utunze, ni ustiri.
Kweli, kweli kabisa, kweli.
Lakini mwingine unakuta una misikilizi mieusi, unakiona zimia sigara, anajua naye mzuri mwe mwe.
Ah. Oh,
Ungejua dada, ungejua unajidhalilisha, unajicholesha.
kwa kweli sana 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 sana.
Sasa heshima yako, turudi kwenye mada.
Ndio.
Heshima yako sio kuolewa, au heshima yako sio wale sio kama vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa tukiwa wadogo kwamba uishi vizuri ili mwanaume atakayekuja kukuoa aone vizuri kukuoa wakati ni bikira.
Ndio. Mm. Mm. Hapana, hapana.
Hapana, hiyo heshima inachuja, ila iko heshima ya kumshika Mungu vizuri.
Ai, kweli kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
Unajua kuna mtu anaweza akawa amepitiwa pitiwa, alafu vile ambavyo amekuja kugundua thamani yake akaamua kumshika Mungu, huyo mtu heshima yake ikapanda sana, na kadri ambavyo atazidi kuishi na huyo mwanaume akawa anazidi kumheshimu kutokana na vile ambavyo maisha, kwa sababu Biblia inasema hata imekuwa mtu akienda na Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa imekuwa mapya.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Kiumbe kipya, ndio. Tazama ndio, ndio.
Kwa hiyo ule upya unapozidi kuja, lazima thamani yake na heshima yake inazidi kupanda.
Mm. Naweza kuja, ndio, ndio.
Alafu yule ambaye alijifanya kwamba ameshika ile kwamba mimi sijachezewa nitaolewa hivi hivyo, siku zinapozidi kwenda anazidi kuchuja na kuchakaa.
Nita kuna kamfano Dasiva naweza nikakatumia hapa kwamba kulikuwa kuna mtu wa Mungu bwana na ameokoka, ana vyeo kanisani, ana vyeo vya kutosha, ameokoka.
Ndio, ndio,
Akaoa mke ambaye mke hajachakachuliwa, hajawahi yeye kuzini, hajawahi.
Ndio,
Yaani ni binti ambaye alimkuta binti kweli kajitunza, lakini baada ya kukaa naye siku baada ya siku, hakuendelea kumuona yule kwamba ni binti ni mzuri, hajawahi kuchakachuliwa. Hapa ilikuwa akitembea hivi njiani kweli, tunaenda sokoni, basi akiona kabinti kampita na kanguo kaum, basi mpaka mke wake akasema, we tunaenda mbele.
Anaangalia angalia
Basi sasa ndio maana tunasema kwamba yani ni kitu ambacho ni cha kujidanganya sana.
kabisa,
Hakuna thamani, yani haipo, haipo. Eti kwamba wewe ni bikira, kwa hiyo
haipo ndio uolewe hapo ujue kama utaheshimiwa. Hapana, mtu wa Mungu, hiyo heshima itazidi kushuka siku zinavyoenda mbele.
unajidanganya baba. Ndio, ndio.
Ndio huo mfano ametoa mdogo wangu hapa kwamba siku zinavyozidi kwenda mbele, huyu mtu atazidi atataka akawatafutie wengine.
Kweli, kweli. Ndio. Wengine kwamba
Lakini jamani, kuna wokovu. Ndio maana tumeimba tukasema hapana rafiki kama Yesu, hapana sweet kama Yesu.
hayupo kweli, hayupo. Hayupo mwe, hayupo.
Onja dada, onja uone.
Ndio, ndio, ni kuonja, unaonja.
Yaani we anaondoa hisia, mawazo mabaya, zile stress, yale zile ndoto chafu zile, leo unamwota huyu, kesho unamwota yule.
Weda si. Weda si. Weda si. Weda si.
We ni mateso.
Nilikwambia kweli, kweli.
Sasa tunaongea hivi, tunatafuta kwamba walau awepo binti mmoja aweze kutambua thamani yako, na alafu hata kama kuna mtu atataka kuja kukuoa asikue kwa sababu amekuhurumia.
Ndio. Kweli, kweli, kweli. Mm.
Hapana mwe, asema dada, au kama ni kijana, hata kama utakuja kuoa huyo binti atasikubali kwa sababu yaani umetia huruma, sema ni dada.
Mwe. Au umeongea maneno mengi
Yaani wewe unaongea machache kama hayo tutatoa mfano siku nyingine, kama alivyotoaga tu mfano baba yetu kwamba natamani wanangu mwe kama mimi.
Kweli na sisi kweli. Ndio. Kweli.
Anapotaka kumuoa mama, maneno aliyotumia sio maneno ya kumbembeleza. Unajua ukija kuishi na mimi, yani mimi nimejenga nyumba da, alafu mimi nina hiki na hiki na kile.
Unajua mimi. Ndio. Nina gari.
Alikuwa na uwezo, lakini akisema yote hayo akamwambia uko tayari kuishi na mtu ambaye hana uhakika wa kuishi muda mrefu duniani?
Ndio, ndio.
Na akasema niko tayari, kwa sababu na yeye alikuwa ameokoka. Sasa huko tutoke, turudi huko.
Ndio. Sawa. Mm.
Mtu wa Mungu, dada, thamani yako haipandi kwa sababu utaolewa, kwa sababu unaambiwa kwamba ukiolewa ukiwa bikira huyo mwanao atakuheshimu. Hapana, kipo cha ziada. Na kwa kusema hayo, wewe dada yetu ambaye umepitiwa pitiwa, pengine hukujua ukuweza kuzuia mwili wako, matamaa yale, maisha machafu, basi ukajikuta leo umetembea na yule, umeitwa majina yote, mama huruma, mama cha wote, maji mara moja kama mara gembea, jamvi la wageni, yani yote umeitwa yote, lakini upo wokovu ambao unaweza kukuza thamani yako.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Mm. Ndio, ndio. Malagembea. Mwe, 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 mwe. Ndio, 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 ndio.
Jamani, kwa leo basi tuishie hapo kwa sababu fulani nyingi.
Kwa kweli. Kwa kweli. Nyingi sana.
Wokovu umetutosheleza sana, wokovu umetusaidia sana.
Sana, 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 sana. Sana, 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 sana.
Yale mahisia machafu, yale mawazo mabaya, yale mandoto ya kuota unazini hayapo tena.
Mwe, jamani.
Ile tamaa ambayo inakuendesha unakuta mpaka kuna kucha unasikia jogoo.
Kweli, kweli mwe. Kuna majogoo kukuriku asubuhi wahi shule. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
We, tuishie hapo mtu wa Mungu, tutakurudia wakati mwingine, ila thamani yako sio kuoa Binti ambaye anajisema ni bikira, ila thamani yako ni kuoa mtu ambaye amemshika Mungu kweli kweli.
Kweli kabisa. Hapana, hapana, hapana. Ndio.
Tukisema hivyo ujue kwamba sisi tumeokoka, sio tunasema hivyo kwamba utuone.
Ehe, kweli.
Hapana, tunakupa tahadhari usije ukadumbukia kwenye shimo.
Ehe, kweli kweli kweli.
Na isitoshe sisi wokovu umetosheleza.
Sana.
Mimi nimetangaza mimi ni wa Bwana milele, mimi nimeolewa, mimi ni toashi, mimi ni mke wa Yesu, mimi ni mke wa Yesu.
Sana sana. Kweli, amina sana Dasifa. Amina sana, amina sana, amina sana, amina sana.
Na mdogo wangu simwambii kwamba awe mke wa Yesu, ila aendelee tu kufanya wokovu, kufanya ibada na kupata wokovu, atakuja kuamua huko mbele kipi kiendelee.
Ndio, ndio. Amina.
Lakini katika yote tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Amina, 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 amina sana.
Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha.
Amen. Maranatha.
Amen.
Amen. Onjeni muone Yesu yu mwema.
Onjeni muone Yesu yu mwema.
Muone Yesu yu. Onjeni muone Yesu yu mwema.
Onjeni muone Yesu yu mwema.
Muone Yesu yu mwema. Amen, amen, amen. Bwana asipojenga